Ndugu wanahabari, kwa ujumla mkoa wa Iringa ni shwari. Tunaendelea na shughuli za kipolisi kwa maana ya doria na misako mbalimbali katika maeneo ya wilaya zetu zote tatu, lakini katika mwendelezo wa misako tarehe 21 mwezi huu ambao ni jana majira ya saa 3 usiku eneo la Sabasaba ambalo liko katika mji wa Mafinga wilaya Mufindi, tulimkamata dereva aitwaye Boniface Mwanjokoro miaka 42, huyu ni Mnyakyusa mkazi wa Kitunda Dar es Salaam, ambaye anaendesha gari aina ya Scania lenye namba za usajili namba T 631 CNF likiwa na tela lenye namba za usajili T 531 DGE ambayo ni mali ya mtu anajulikana kama Deodatus Chaki mkazi wa Dar es Salaam. Pia lilikuwa limebeba mabomba ya kupitisha maji machafu kutoka Dar es Salaam kwenda wilayani Kyela mkoani Mbeya, kwa mujibu wa taarifa ya dereva baada ya kuwa tumemhoji. Lakini baada ya kufanya upekuzi katika gari hili, baada ya kupata taarifa fiche kwenye gari hilo ilibainika kuwa katikati ya mzigo huo wa mabomba kuna sehemu yenye uwazi ambapo kulikuwa wamefichwa raia wa Kiethiopia wa kigeni 62 ambao walikuwa wanasafirishwa kuelekea Kyela mkoani Mbeya. Lakini kwa ujumla watuhumiwa hawa tumewakabidhi idara ya uhamiaji 62 kwa ajili ya kuendelea na hatua zinazofuatia na pia kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka ili wafikishwe mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Kwa ujumla tunashukuru wanahabari na wananchi kwa ujumla kwa kuendelea kutoa habari ambazo zinapelekea kufanikisha katika ukamataji wa watuhumiwa mbalimbali na vielelezo mbalimbali baada ya matukio kutokea katika maeneo yetu ya mkoa wa Iringa. Ina maana hii gari waliokuwa wanaitumia hii gari kwa maana ya dereva, yawezekana labda mmiliki walifanya maandalizi mazuri, kwa sababu katikati kabisa kuna sehemu ambayo ni kubwa ambayo imetengenezwa kama sehemu ya kukaa hawa wahamiaji haramu. Kwa hiyo tutakapokamilisha upelelezi basi tutajua haya mabomba yalikuwa yanaelekea wapi, mteja mabomba ni nani, ili tuweze kudhibitisha kama kweli kulikuwa na element ya mabomba haya, lakini vinginevyo mabomba haya ni kificho cha kuficha watu ili kusudi waweze kukaa ndani pale katikati bila kujulikana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.